Mkurugenzi wa SportPesa Abbas Tarimba amesema kampuni yake itaendelea kusaidia michezo katika mkoa wa Kusini ili kuhakikisha wanaibua vipaji na kuendeleza soka katika mkoa huo, hasa katika kijiji cha Kizimkazi. Ni katika eneo la Kizimkazi, nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya kukamilika kwa tamasha la Kizimkazi, Abbas Tarimba ameona ni muhimu kuendeleza misaada yake kwa kutoa jenzi na mipira katika kila tamasha linalofanyika hapo kila mwaka, akiamini kunaweza kutengeneza vipaji vipya vya soka.
Na kwa hali hiyo nitafanya mazungumzo vile vile kuweza kusaidia ligi zao. Tungependa tuone vijana wa hapa wanashirikishwa vizuri zaidi katika masuala ya michezo. Wazanzibari unajua ni wazuri sana katika mpira wa miguu. Kila mwaka wanatupa tabu sana katika mashindano. Hivyo tungependa na sisi tuweke mkono wetu tuweze kuwasaidia.
Makabidhiano hayo yamewasilishwa na Waziri wa Michezo Tanzania Innocent Bashungwa. Ameshukuru kwa kiongozi huyo kusaidia soka, ambapo ni wazi anakwenda sambamba na malengo ya serikali ya kuimarisha michezo nchini na pia kusaidia katika kuimarisha muungano wa Tanzania.
Kupitia SportPesa amekuwa akisaidiana na serikali katika kukuza michezo nchini. Si bara tu, na nimefurahi kumwona hata huku visiwani SportPesa ipo kwa ajili ya kushirikiana na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukuza michezo nchini. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikushukuru sana Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Wallace Karia ni rais wa Shirikisho la Michezo Tanzania, naye anauzungumzia msaada huo wa jezi na mipira kwa timu ya Kizimkazi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni swala jema kwangu kwa sababu mimi ndo nasimamia mpira, lakini pia nipende kuwaeleza kwamba hata mimi nimekuja na mipira, lakini naipeleka kwa taratibu zile ambazo natakiwa, najua itawafikia.
Utoaji wa msaada huo umeenda sambamba na kukamilika kwa tamasha la asili katika kijiji cha Kizimkazi, ambapo Watanzania kadhaa hufika hapo kushiriki na kujifunza tamaduni za hapo. Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.